Wakati AU ikitaka matokeo ya mwisho ya urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yasitangazwe, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC inakubaliana na matokeo yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi CENI, huku ikisema kwa sasa inasubiri kwanza uamuzi wa mahakama ya kikatiba ya DRC. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa Dr. Augustine Mahiga aliyerejea alfajiri ya leo akitokea nchini Ethiopia, ambapo alikuwa akishiriki mkutano wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika unaojulikana kama SADC Double Tracker uliokuwa ukijadili masuala ya uchaguzi wa DRC. Akizungumza na mwandishi wetu Jamal Hashim katika chuo cha diplomasia jijini Dar es Salaam kilichopo Kurasini, Waziri Mahiga ameeleza mambo waliyokubaliana katika mkutano huo.
Kikao hiki kiliitishwa na mwenyekiti ambaye ni Namibia kwa sababu Kongo ni mwanachama wa SADC na mambo yanayoendelea huko na yaliyotokea hivi karibuni tuliona yanagusa nchi ambayo ni mwanachama, lakini pia inagusa ulinzi, usalama na diplomasia katika ukanda wetu wa kusini mwa Afrika na hasa wanachama wa SADC. Na kikubwa ambacho tulikuwa tuzungumzie ni kwamba baada ya matokeo ya uchaguzi na mmoja wa wagombea katika nafasi ya urais Fayulu hakuridhika na matokeo, akawa anasema mimi nakwenda mahakamani nikaweke hoja kwamba matokeo haya si sahihi na kuna kura ziliibiwa. Kwa hivyo swala hili sasa limeleta utata na bado liko mahakamani. Sasa katika hali hii ya nsitojua, sisi kama SADC tuliona ni vizuri tulizungumzie, pengine linaweza kuleta utata ambao ukazidi mipaka ya Kongo na kutugusa sisi wanachama.
Na hasa mlikuwa mnajadili kuhusiana na hatima ya DRC Congo baada ya kufanya uchaguzi wao. Ni nini hatima yao ama ni nini hatima ambayo mmefikia mpaka hivi sasa?
SADC na viongozi wake tulikuwa tumekutana na tunasema tutamke vizuri kuhusu hali ya utulivu iliyopo na tusubiri matokeo ya mahakama ya katiba itakuwa nini kabla tujachukua hatua nyingine za ziada kutokana na hapo. Rais Kagame ambaye ni mwenyekiti wa Afrika, Umoja wa Afrika sasa hivi, naye aliitisha kikao ambacho aliitisha nchi kama 16 kujadili hali hiyo hiyo ya Kongo. Lakini kikao kile alichoitisha Rais Kagame hakikuwa ni kikao rasmi. Vikao rasmi vya African Union huwa vinahusisha lile Baraza la Ulinzi na Usalama la African Union, na kwa Kiingereza walikuwa wanasema ni consultations. Kwa hivi mazungumzo yalikuwa yanaendelea pale, ilikuwa ni yanajaribu kudadisi usahihi na uhalali wa matokeo ya uchaguzi ndani ya Kongo. Sasa katika mazungumzo hayo kuna wengine kama sisi wa SADC tulikuwa bado tunasema tusubiri matokeo ya mahakama, na kuna wengine kati ya Waafrika walikuwa wanasema tusubiri tuone matokeo ya maamuzi ambayo yatatokana na nchi za Kiafrika kwa pamoja, hizo chache ambazo zilikuwa zimeitwa kule. Najua imetoka taarifa ya namna fulani, lakini taarifa hiyo haijumlishi matokeo ya kikao cha SADC, au bado matokeo ya kikao cha SADC yako pale pale kwamba tusubiri maamuzi ya mahakama, na haya mazungumzo mengine ya viongozi wachache walioitwa na Rais Kagame ambao wao wanadadisi matokeo kwa ujumla yote ya uchaguzi kwamba tuchukue hatua zipi. Sasa hilo ndio kwamba kuna kama mikondo miwili ya misimamo, na sasa tunasubiri namna ya kuainisha misimamo hii.